Ebana, leo ni tarehe 23 ya mwezi Disemba 2021. Kumekuwepo na maneno mengi sana kuhusiana na sikukuu za mwishoni mwa mwaka, hasa katika sikukuu ya Krismas ambapo huwa tunajua hii ni sikukuu ambayo Wakristo wote huwa wanasherehekea. Lakini kumekuwepo na maneno mengi mitandaoni, baadhi ya Wakristo pia wakisema kwamba hawaitambui sikukuu ya Krismas na hawawezi kusherehekea. So kwa kwetu sisi kama EMTVNews tukaona hii issue isipite hivi hivi, ngoja tumtafute mtu ambaye anahusika na mambo ya Mungu na mambo ya Kikristo pia, ambaye ni Mkristo ambaye amekomaa kabisa. Anaitwa Bwana Isaac Mchungaji. Mambo vipi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Karibu sana.
Nashukuru sana za uzima.
Salama kabisa. Hebu tuambie kuhusiana na hii issue ya Christmas. Kumekuwepo na baadhi ya Wakristo wanasema hawaamini sikukuu ya Christmas kwa sababu hawaamini kwamba ndo siku ambayo alizaliwa Yesu Kristo, lakini sisi tunajua ndo siku ambayo Yesu Kristo alizaliwa. Hebu tuweke sawa hili.
Binafsi nitakwenda kuzungumza kwa makundi yote mawili, kwamba kwa hawa wanaosema kwamba ni ya kipagani, Christmas ni ya kipagani, na kwamba Christmas si ya kipagani. Kwa hawa wanaosema Christmas ni ya kipagani, naweza nikasema kwa wao, kwa imani yao wako sawa, kwa sababu katika Biblia hakuna mahali ilitajwa kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25 ya mwezi wa 12, na wala hakuna mahali iliamuru kwamba ni lazima kusherehekea Christmas au si lazima kusherehekea. Kwa hiyo hiyo haijawekwa kama sheria. Kwa hiyo mtu atakapoikubali ni sawa na asipoikubali napo ni sawa. Kwa nini nasema hivyo? Tukisoma Biblia katika ile kitabu cha Warumi ile sura ya 14 na mstari ule wa 3 inasema kwamba yeye alaye asimhukumu yeye asiyekula, na yule asiyekula asimdharau yule anayekula. Kwa hiyo sasa hapo pasipo na mahukumiano kwamba huyu mbona anakula au mbona huyu anafanya hivi. Kwa hiyo hapo Biblia ilikataza pia katika hilo. Na akaendelea akasema kwamba katika ule mstari wa 6 kwenye hiyo Warumi 14, yeye aadhimishaye siku huiadhimisha kwa Bwana. Sio, unanielewa? Kwa hiyo sasa hiyo kwa mtu ambaye anaitumikia Christmas na akaiadhimisha kama anaiadhimisha kwa Bwana iko sahihi. Katika ule mstari wa 4 nitasoma, wa 6, yeye aadhimishaye siku huiadhimisha kwa Bwana, naye alaye hula kwa Bwana, kwa maana amshukuru Mungu. Tena asiyekula hali kwa Bwana, naye pia amshukuru Mungu. Kwa hawa wote wanamshukuru Mungu, anayekula na asiyekula pia wanashukuru Mungu kwa uzima, anashukuru Mungu hivyo. Kwa hiyo hili sasa lisiwe mizigo mizito kwa watu kwamba kila Krismasi ni upagani, huendi mbinguni. Hakuna kitu kama hicho, kwa sababu katika Biblia hakuna mahali ilieleza kwamba watu lazima wale Christmas. Tuje kwa upande hawa wanaosema kwamba ni ya kipagani. Hawa wanaosema ni ya kipagani wakichukulia kwamba ni namna gani siku za Christmas watu wanakula katika hali ya dhambi, wanafanya dhambi siku hizo, ndio wanafanya ugomvi, wanakunywa pombe, ndio wanafanya uzinzi, ndio fursa za kufanya kila aina maovu. Sasa inakuwa kama vile ni ya kipagani. Lakini sasa Mungu mwenyewe sasa akitazama kutoka mbinguni anavyochukia maovu, hawa wote wanaofanya haya machukizo wapo katika hukumu ya kwenda jehanamu ya moto. Kwa maana hata Christmas yao haina chochote mbele za Mungu, wala haimuathiri Mungu kitu chochote. Na huyu ambaye anaipokea kwa kumtukuza Mungu, anafanya mambo mema, anawafundisha watoto wake kwamba watoto wangu, Yesu alizaliwa duniani, alikuwepo Yesu. Kwa hiyo watoto wanaanza kupandikizwa kujua habari za Yesu kwa akiwa wadogo. Hata kama ni mtaani basi unaenda kuwahubiria watu, kunawaambia habari ya Yesu. Hata kama ni familia tumekula, tunamtukuza Yesu. Hiyo ni sawasawa na Wakorinto wa kwanza, ile sura ya 10 na mstari wa 31 inasema kwamba basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Kwa huyu anayechukulia Christmas kwa ajili ya utukufu wa Mungu hakosei. Kwa maana hiyo sasa narudi kwenye point yangu ile ile kama nilivyotangulia kusema kwamba kusherehekea Christmas si dhambi wala si vibaya, wala kuto kusherehekea Christmas si dhambi wala si vibaya. Kwa hiyo hapo tusihukumiane kwamba huyu anayesherehekea amhukumu ambaye hasherehekei, au yule ambaye hasherehekei amdharau yule ambaye anasherehekea. Hapana, Biblia imetukataza kufanya hivyo.
Kwa wewe mwenyewe msimamo wako, utasherekea ama hutosherekea? Na kwenye hili kwamba Christmas ni sikukuu ya ambayo sisi tunajua kwamba ni siku ambayo Yesu Kristo alizaliwa, Wakristo huwa wanasherekea. Kwenye Biblia, huu msimamo wa Biblia uko vipi kuhusiana na tarehe 25 Disemba?
Katika Biblia hajatajwa kama Yesu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Isipokuwa tukiangalia katika mabadiliko ya kalenda tokea kuzaliwa kwa Yesu, yalienda kalenda ya kwanza ilitengenezwa na monkey mmoja, monki hawa waabudu Buddha walitengeneza kalenda wale watu. Sasa ikaenda inaenda kubadilika. Ukiangalia kalenda ya Rumi na ya hapa unakuta inatofautiana. Mpaka leo kalenda ya Uyahudi na ya huku kwetu ni tofauti. Unaweza kukuta kule ni mwezi wa 7, alafu sisi ndio tuko mwezi wa 12. Kwa mabadiliko yale Ndio imekuja kuleta nani hiyo badiliko la mpaka tunafikia kwenye tarehe 25. Lakini zaidi sana pia ukiangalia katika hiyo kipindi cha miaka ya nyuma sana ambapo ndio ilipokuja kuadhimishwa kwa tarehe 25, ni kwa sababu ilikuwa ni siku ya mapumziko kwa wafanyakazi wengi wa serikali, na ilikuwa pia ni siku, ukisoma katika kitabu cha Yeremia sura ya 52:18 inasema kwamba kuna hiyo siku ya tarehe 25 mwezi wa 12 ilikuwa ni siku ya kuwafungulia wafungwa magerezani. Kwa hiyo ndio ikaadhimishwa hiyo kuwa siku kubwa sana, ndio ikaijumuishwa na pia hiyo ya kumwadhimisha Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo lakini katika Biblia haijaeleza kama ni tarehe 25 ya mwezi wa 12. Na katika Biblia nzima tokea mwanzo mpaka Ufunuo, mahali ilipotaja tarehe 25 ya mwezi wa 12 ni katika Yeremia. Hakuna sehemu nyingine yoyote ile. Kwa hiyo tulipoipokea hiyo, tumeiadhimisha kama kwa Bwana, na Bwana anaipokea kwa sababu tunafanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu kama tulivyosoma katika neno la Mungu.
Sawa, bado hujajibu swali langu pia kuhusiana na msimamo wako, utasherehekea ama hutosherehekea?
Kwa upande wangu mimi nitasherehekea sikukuu hiyo.
This video has been brought to you by Benny Classic Films. Like, share and comment on Benny Classic Films YouTube channel.